Tanu, mlango umefunguka. Muda umefika sasa. Ingia ndani ya mlango huu, na utakapofika ndani, sikiliza kile nitakachokuelekeza kwa hisia.
Uwembwa nani hakanda unatina unaditi hambo mbwana kunda tubonda mwana hapo nani haditi hapo unambwela habwa udindi.
Sauda, Sauda.
Samahani sana kwa kukusumbua Shazad. Sijaja hapa kwa nia mbaya, bali nimekuja kwa wema tu.
Usijali Mzidole, kwa sasa najua upo upande wa haki. Hebu niambie, kwa nini umezuia hili zoezi kwa kishindo?
Uwembwa nani hakanda unatina unaditi hambo mbwana kunda tubonda mwana hapo nani haditi hapo unambwela habwa udindi. Hofu siku zote uteketeza wale waliokuwa dhaifu. Nyinyi ni mashujaa mpaka inafikia hatua ya kwenda kutetea nafsi iliyokuwa imepotea. Basi hakika mnastahili kuitwa mashujaa. Sikutegemea kuiona hofu ndani yenu. Oe mbwa, nani hakanda unatina? Tano, hakika wewe unastahili kulibeba hili jukumu. Hakikisha unaipata nafsi ya Sauda na kurudi nayo hapa, kwa maana wewe ndiye sahihi uliobakia, na tegemeo zito la kuipata nafsi hiyo lipo mikononi mwako. Mlango upo tayari na mzimu inakusubiri sasa. Nategemea matokeo mazuri kutoka kwako. Oe mbwa, nani hakanda unatina? Unaweza ukaenda sasa. Hevuesi così svelano migojo na vedere debole manolo sono. Embwa, nani hakanda unatina? Moyo wako una chembe ya thamani na uthubutu na ubinadamu uliopitiliza. Jina lako litaishi siku zote na kukumbuka katika kitabu cha mashujaa walioitetea nafsi iliyokuwa imepotea na kudhulumiwa. Nenda shujaa, nenda mkombozi. Wembwa nani hakanda unapwawa unambwela habwa kenda mwanola mtimbwe taliwa nenyombwa hingadiwa natina wenga dinda nambulwa dinda weka mtembwe ana dinda mbwanola katwa. Owembwa nani hakanda unatina? Ukombozi wako umekaribia Sauda.
Sasa bwana, na jambo langu moja nataka nikwambie.
Unajua Linyama ni mcheshi sana, yaani hauishiwi hata kidogo. Haya, nakusikiliza.
Hivi una taarifa zozote unazipata zinazosikika hapa mtaani?
Taarifa gani hizo? Maana kiukweli mimi niko busy sana, yaani hapa nilipo sijui chochote kinachoendelea mtaani. Unaweza ukaniambia?
Sasa sikia nikwambie kitu ndugu yangu nieni. Mimi kwenye kupita pita kwangu nilikutana na Nurati stendi akiwa amebeba mabegi yake anapanda gari huku analia. Isitoshe pia nikakutana na Nilo, nikamuuliza Nilo, unatokea sehemu gani? Kaniambia, oh, mimi saizi hapa nilipo naelekea kwa kina Nurati. Nikamwambia Nilo, Nurati unamfuata wewe hayupo. Nurati nimemkuta stendi anaondoka akiwa analia sana. So Nurati yupi ambao unamfuata wewe? Bwana, kusema kweli Nurati hatunayo. Nurati ameshaondoka. Nimemkuta stendi anapanda gari anaondoka. Sasa bwana, mimi ngoja nikuache nielekee nyumbani. Ndio.
Naenda. Pamoja sana.
Karibu sana Ndekwa mwanangu. Hapa ndo nyumbani kwangu. Naishi mimi na mwanangu wawili tu. Kwa muda huu yeye hayupo, ameenda gengeni kununua mboga kidogo, na ndio maana hujamkuta hapa. Karibu sana mama, jisikie kama uko nyumbani.
Nashukuru sana mama. Kiukweli nitazidi kukupa imani kwa hatua uliofikia ya kumkabidhi Muumba wako maisha yako. Hiyo ni hatua kubwa sana na ya kishujaa. Naamini Mungu kupitia mwanae Yesu Kristo, yale mabaya yote yaliyokuwa yanakufuatilia yatakaa kando kabisa na wewe.
Amina, mtumishi wa Mungu. Unajua tokea ile siku ambayo tumeenda kanisani kufanya maombi, kiukweli yani nimepata amani ya ajabu ndani ya moyo wangu. Yaani kama mtu nilijitisha mzigo wa misumari kichwani. Sasa lile gunia yani nimelitoa pa, yani huo wepesi wake.
Na hiyo ndiyo nguvu ya neno la Mungu. Maana imeandikwa katika Mathayo 11 mstari wa 28 unasema, njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mama, Mungu ni mkuu kuliko giza lolote. Alikuja kwetu ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Yale mambo yote ya kilingeni, yale maumivu yote ya kupotelewa na watu, yote yanaenda kupotea. Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 unasema, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, na tazama sasa yote ni mapya. Mama, kwa sasa inatakiwa usitazame yaliyo nyuma, bali utazame yaliyo mbele ya kwenye nuru.
Nimekuelewa mtumishi. Mimi sasa hivi nataka kuwa kiumbe kipya. Yaani nataka nizaliwe kwa mara ya pili katika roho na kweli. Tena amani hii niliyokuwa nayo naomba idumu ndani ya nyumba yangu pamoja na watoto wangu. Maana amani hii nataka idumu ndani ya nyumba yangu pamoja na watoto wangu, kwa sababu watu wanasema hivi, watumainio
Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika
milele daima.
Asante sana mama, kwa muda huu naomba nikukabidhi mbele ya Mungu ili yeye ndo awe mlinzi wako. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, nina kila sababu ya kulitaja jina lako mbele zako. Nina kila sababu ya kumleta mama huyu ambaye amepitia mateso mengi sana, Mungu wangu na baba yangu. Ninamkabidhi mikononi mwako, naomba wewe ndio ukawe mlinzi wake, ukailinde familia yake, muondolee na mabaya yote. Ninavunja kila nguvu za ibilisi, hazina nafasi katika nyumba yao. Naomba ukawapatanishe yeye na watoto wake wawe kitu kimoja. Maana Mungu, wewe sio kiziwi, wewe unasikia kila mtu. Ninamleta huyu mama mbele zako Mungu wangu, kwani ulisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapewa. Ninamkabidhi mama huyu mkononi mwako. Ninavunja kila nguvu za giza. Shetani hana mamlaka mbele ya nyumba hii. Ninaomba hayo machache kwa kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen.
Amen.
Nimesema toka, siwezi kukaa na mzigo kama wewe. Toka Sailata.
Naomba unisamehe samahani, mimi nitaenda wapi?
Wewe nahisi unijui wewe. Sailata, nimekwambia naomba uondoke. Wewe iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa kwenye nyumba yangu. Tena sitaki kukuona.
Suzi mdogo wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Mimi ni ndugu yako wa damu. Usinitupe barabarani wakati huu ambapo kila mtu ananitenga. Sina pa kwenda.
Ndugu yangu, mimi na wewe tumeshia tumbo moja. Wapi palipoandikwa kwamba mimi na wewe tumezaliwa pamoja? Sikiliza nikwambie, mimi sina ndugu tena kama wewe ambaye unalialia njaa.
Lakini tulikuwa pamoja kwenye kila jambo. Tulikuwa tunapambana dhidi ya Okana. Tulikuwa kama ndugu wa damu.
Sailata, sikiliza nikwambie. Nilikuwa nakusaidia na kukubeba Kwa sababu niliona unaenda kupata pesa. Unaenda kuchukua urithi wa Okana. Sasa hivi wewe ni mzigo kwa sababu hata mganga amekukataa. Mimi ni nani? Kwamba nina huruma sana. Tena hata hapa ninavyoongea nahisi kama sikufahamu na sikutambui. Kwa hiyo naomba uondoke kabla mashetani yangu hayajapanda. Nitakufanya kitu kibaya.
Suzi, nakuomba, nitalala hata jikoni, nifanye kazi zako za ndani. Usinifanyie hivyo.
Wewe naomba uondoke jamani, mwizi! Mwizi jamani, mwizi! Unaniletea ukichaa kwenye nyumba yangu hapa.
Kwa sasa limebaki jambo moja pekee. Baada ya hili hutoiona tena nafsi ya Sauda ikikufuatilia maishani mwako.
We Faza, kwa hiyo bado tu. Mbona ulisema baada ya hili kila kitu kitakuwa kimekwisha? Mshua vipi?
Hii ni dawa. Unatakiwa ukaimimine juu ya kaburi la Sauda. Na baada ya kufanya hivyo hutoiona tena nafsi yake kufuatilia milele.
Oa, Mshua, nimekushtukia. Nimekushtukia. Toka kule nimekuona yule jamaa yule mwenye nywele yule kama mvuta bangi, mganga wa Kusini Afrika. Unataka tena kunitegesha mtego ili nikajichomeke niende kwenye kaburi nikauawe? Eh? Oa bro, unaijua hiyo? Yaani kuna mchezo mnataka kunichezea, huo mchezo unaitwa figisu paukwa pakawa. Naijua bro, mimi mtoto wa town au vipi? Mimi mtoto wa town nilishazulumu mara kibao. Alafu sichojua mimi ni mtoto wa Raila Odinga. Naona ya mbele bro. Au vipi? Nasoma yajayo. Usitake kunipeleka peleka hivi. Unataka kuniua? Brother, mimi sifi. Mimi sifi, nipo toka enzi za Yesu. Yesu anapaa vile mimi namuona. Mimi sifi bro. I'm here here bro. Today, tomorrow. Nipo hai bro. Mimi ni mtu ambaye nimetumwa na Mungu. Badala ya Yesu nikaja mimi. Brother, mimi naweza kubadilisha jiwe likawa mkate. Mimi ndio nilimpa Yesu ushauri wa kuweka samaki wawili na mkate mmoja afu akaweka juu hivi. Vikaja vitu vingi. Brother, mimi namjua hadi Yuda. Kwa hiyo mnataka kuniua, nishasoma. Mimi ni noma bro. Ho ho, hiki chuma cha reli.
Labda nikueleze jambo usilolijua. Nzidole kwa sasa amebadilika. Kuhusu kifo cha rafiki yenu Jabari, ni waganga wakuu waliliingilia swala lake.
We, ama kweli Mlungu Chimbidu. Ina maana yule jamaa sasa hivi hatuna wadui na yeye?
Ndiyo. Kwa sasa hana shida yoyote. Na ushirikiano wake ulikuwa muhimu sana ili kuvunja uzuio alioweka mwenyewe.
Aha, kama ndio hivyo sawa. Ila naomba uniahidi jambo moja. Baada ya kumaliza mchongo huu hapa, Sauda hataonekana tena. Hatonishtua shtua tena. Hataonekana tena pembeni yangu. Nataka uniahidi. Bro, nakwambia haki ya Mungu, Sauda akionekana tena bro, nambaka.
Nimechoka blaza na baka. Mimi nakuwa kama Pilato. Na baka na yule anamtia mimba. Ushai kuona mwehu anatia mimba mzimu? Nakula hata bangi siku hiyo na baka nakuwa sijioni. Nimechoka mimi. Nimefukuza mke wangu, nimeharibu kila kitu. Akitokea tena bro, wallahi na baka.
Nikuahidi kitu Tano. Kamwage dawa hii kaburini kwake. Utaishuhudia nafsi yake ikipumzika milele kwa amani na kamwe haitokusumbua tena.
Haina noma. Haina noma. Oa mwanangu, mimi nakwambia kweli, akizingua tu sasa hivi. Nishachoka kuona mizimu mwanangu, siaminiki kabisa. Ah, mtaalamu, baada ya hili nataka ufanye juu chini, unirudishie mke wangu. Loga uwezavyo. Mke wangu aje, alafu nipe na ile dawa niliyokuambia ile ya Kikongo. Chuma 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 na wewe.
Unaumia nini Nilo? Nilikuambia Nilo, mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Hivi unadhani huyo Nura tunamlilia ameondoka kwa sababu gani?
Unamaanisha nini?
Umempatia malazi.
Marasi? Hem, niweke wazi, kitu gani unamaanisha haswa?
Umempatia ukimwi.
Yaani mimi nimempa ukimwi Nurati?
Ushauri wangu, nenda hospitali kaanze vipimo ili uanze kutumia dawa. Na kingine Nilo, usisahau kumuomba Mungu wako.
Habari ndugu jamaa na marafiki, asanteni sana kwa sapoti yenu toka tumeanza Mkoba wa Mama mpaka mwisho wa Mkoba wa Mama. Mko na sisi, tunafurahia uwepo wenu. Mimi kama mimi napenda kuwakaribisha kuwa kuna tamthilia mpya itakayoanza kuruka hivi karibuni kwenye channel ya Tano Plus. Usikose kuangalia hiyo tamthilia, inaitwa Siri ya Mtungi. Ni bonge moja la filamu. Unakosaje kimfano, ikiwemo na mimi nimo. Oya.
Na nafanya hivi kwa sababu nakupenda sana na nahitaji kukuoa.
Siri, siri yo. Siri ya mtungi baba yo. Siri, siri yo. Siri ya mtungi mama yo. Ina mambo mengi siri. Wende kwenye siri, siri yo. Siri ya mtungi mama yo. Siri, siri, siri. Siri ya
Sauda, Sauda, Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede.